Kwa fursa hii kwanza kuwashukuru sana ndugu zetu wa CCBRT kwa kazi kubwa walioifanya. Mahitaji haya ndugu zetu waliopata ajali na wengine kutokana na ugonjwa wakalazimika kukatwa miguu sio mahitaji ya kujitakia. Kila binadamu angetamani kuwa na viungo vyake vyote kamili, lakini matatizo yanapokukuta unakuwa na changamoto ambayo namna moja au nyingine inaweza kupelekea mpaka kwenye jamii au kwenye familia yako akakutenga. Kwa ni watu ambao wana huzuni, lakini wakati huo huo ni watu ambao wanapoteza matumaini, na kwa bahati mbaya baadhi ya jamii huwa inawatenga. Kutokana na kutokuwa na mguu kunamlazimisha mtu kuwa tegemezi. Maana yake anaweza kuwa tegemezi kuanzia chakula, anategemea mavazi, anategemea mpaka hata baadhi ya mambo mengine ambayo angeweza kuyafanya yeye mwenyewe. CCBRT hapa wamechukua miguu 35. Katika watu 35, watu 21 tayari wameshaondoka. Kwa hiyo watu 21 tayari wana furaha huko. Wanaoendelea sasa hivi kuna ile hata process ya kufitisha ule mguu ili afanye mazoezi yale. Nafikiri mmeona mle ndani wanaofanya mazoezi. Ufanyaji wa mazoezi ule unampa mtaalamu kujua kama mguu unamfiti vizuri au unahitaji marekebisho zaidi. Na wao kwa sababu ni wataalamu wa kusaidia kwenye ile aina ya miguu ilivyoonekana, kuna mguu uliokatwa chini ya goti, umekatwa kwenye goti, mwingine mguu umekatwa juu ya goti. Manake miguu yote hii inatofautiana, na miguu mingine imekatwa kwa ajali, lakini mwingine amekatwa kutokana na kisukari. Mahitaji haya na kutofautiana yanapelekea gharama pia kuwa tofauti. Ndio maana gharama inaanza kwenye milioni 1.5 inakwenda mpaka milioni 4.7. Ukiangalia tu miguu 35, kama wote hawa ni watu wenye kisukari, unaongelea milioni 157. Sasa piga mahesabu kwa watu 1000, unafikiri gharama kiasi gani? Kwa hiyo uitikio na mwito wetu sisi sote, serikali pamoja na wadau mbalimbali, ni kuwaomba wananchi waendelee kujitokeza kuwasaidia hawa ndugu zetu. Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Na mimi ningetamani kwenye msimu huu wa kwenda kufunga mwaka, wa kwenda kuingia kwenye Krismasi na mwaka mpya, hebu mrejeshee faraja hata mtu huyu mmoja, ya kwamba wewe umebaki ukiwa mzima mpaka unamaliza mwaka. Mwambie Mungu asante pia kwa kunivusha salama, na mimi kuna mmoja nimempa furaha na tumaini jipya katika maisha yake. Niwaombe tena wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na waliotoka nje ya Dar es Salaam, mabalozi, makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali, ni wakati wa kufunga mwaka na kuleta matumaini kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wengine pia, kwa kuwapatia miguu hii bandia itakayosaidia kurudi katika maisha yao, kurejesha matumaini yao na hatimaye waweze kufanya kazi ambazo wangeweza kuzifanya kuliko kubaki kuwa mzigo na tegemezi katika familia zao. Akaunti yetu inajulikana kwa jina Uchangiaji wa Miguu Bandia Dar es Salaam. Tumefungua akaunti hii kwenye tawi la CRDB na akaunti namba ni 015 0299 7135 00.